Wanaanza kutetemeka, wanaanza kuharahara, ndio sababu wanasukuma Bwana Hassan wenzake, kaeni tu. Angalieni huyu Hassan anasema ati kodi wakicheza naweza kuwazuia wasishiriki kwa uchaguzi. Wewe ni kitu gani huyu Hassan huyu? Tumesikia huyu Hassan anatisha sisi, anaweza kuzuia sisi kwa uchaguzi. Sasa hiyo tulikuwa uchaguzi gani? Hiyo itakuwa uchaguzi gani?
Ya Uganda.
Huyo ni Bwana Hassan, unasema yeye ni Burukenge. Yeye ni nini? Yeye ni nini? Burukenge hasikii. Burukenge ni kiziwi. Mpaka upigwe na kichapo ndio asikie, sio? Ndio mnaona wale kakina Wetangula anaenda kwenye runinga na kusema maneno ya upuzi na machafu kabisa. Jamaa anaonekana sasa wao wamekuwa maviziwi, hawasikii, wanaona lakini hawasikii. Sisi kama wanakodi hatuwezi kuchoka, sivyo? Tunasema kila Jumatatu, kila Jumatatu tunakuwa hapa. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Wanajubilee ni wanyama. Nataka mkae kimya dakika moja, tukumbuke ndugu yetu Bwana Jacob Juma. Rafiki yangu, rafiki yangu Bwana Jacob Juma alinipigia simu akaniambia anataka kukutana na mimi kwa njia ya dharura siku ya Jumatano. Nikamwambia nilikuwa na shughuli nyingine kule bungeni kwa sababu ya kina mama, hatukukutana. Usiku hiyo sasa naenda nyumbani nakuta gari yake imepigwa risasi hapo kwa barabara ya Ngong kuelekea kule pale. Juma alijua wauaji wake, alikuwa tayari ametambua, alijua alikuwa amepanga njama. Hata wakati walikuwa wamefanya mkutano ya kumuua yeye alikuwa anajua.